Je, Mungu anakuona wewe uko mwenye uhai? Sasa uhai wa roho ndio ambao tunazungumzia. Ni uhai ule ambao Yesu mwenyewe anapasha kupulizia akupe. Ni uhai wenye kupatikana ndani ya neno la Roho, yaani ndani ya Yesu. Watu wengi wanasema nimeshawahi kupokea Yesu. Okay? Yaani kusema ukishawahi kupokea Yesu, mimi na Yesu ndani ya maisha yangu. Mwingine ambao wengine tunakutanana nao wanasema mimi nimekutanana na Yesu. Mimi sijakataa. Kweli juu neno la Mungu linasema tutajaribu roho, tujue roho hii imetoka kwa Mungu wala hapana. Na tunajaribu ni kupitia neno lenyewe. Sasa kama wewe umesema una neno, wewe unasema umekwisha kupokea Yesu, tutatazama kweli ni Yesu wala sio Yesu. Ni kwa kupitia nini? Neno lenyewe. Sasa utapokea Yesu kama una Yesu na hujui neno? Wanapokuuliza wanasema mimi sijui mambo mengi ya Biblia, uulize pasta wangu wala uulize mtumishi wa Mungu, yeye ndio anajua maneno ya Mungu sana. Mimi ni nabii tu. Sasa wewe utatabiri neno ambao hauna nalo? Juzi sisi utabiri wetu ni neno la Mungu. Na yale ambao walitabiri njo ambayo yako katika nini? Biblia. Sasa wewe utabiri gani utatuletea ambao hauna ndani ya Biblia? Utatuletea mambo ya dunia ya watu, utatuletea maisha ya watu, maisha ya private ya watu ndio utatuletea, sio neno la Mungu na sio unabii. Hapo unaona jambo kuhusu Yesu pumuzi na kupulizia. Tunaendelea. Yesu sasa akawapulizia. Alipowapulizia akawaelezea pokeeni Roho. Hapa kuna vitu vitatu. Cha kwanza ni kupokea kwanza Yesu, yaani kupokea neno, unakuwa na amani, ndio sasa utapuliziwa. Wanapokupulizia utapokea nini? Roho. Tujue huyu ni roho gani? Juu ukisoma tena katika Matendo ya Mitume, Yesu anaelezea wale wale wanafunzi alimekwisha wapulizia Roho, anawaelezea msubiri muda tu mchache, mtapokea Roho. Wakati Roho atakapokuja kutoka kwa Baba mutampokea. Ndiyo Roho ule walipokea wakati ule siku ile ya Pentekote. Tuelewe vizuri. Je, walipokea roho mbili? Huu roho walipulizia na roho wa Pentekote? Hapana. Juu roho sio mbili, roho ni umoja. Na roho hakujaki mara pili wala mara tatu mara nne. Roho anampokea tu mara moja, anakuja mara moja milele. Juu Yesu alisema mimi na Baba tutakuja na kufanya makao kwako. Yaani wakati Roho anakuja ni Mungu Baba, Mwana na Roho wanakuja juu wakuje ishi ndani mwako. Ndiyo Yesu alisema wakati mtakapopata Roho au kupokea Roho, ni Roho msaidizi atakuja, yeye atawafundisha. Ni kama mwalimu, mnaanza ongea naye, anakufundisha. Yeye ni mwalimu. Pale akufundishwa na mtu, utaanza sasa kufundishwa na nini? Na Roho mwenyewe. Juu Yesu aliwafundisha, walikuwa wafuasi. Yeye anatoweka, Roho akuje, anakuwa mwalimu wa pili ambaye atawafundisha milele. Wakati unasema una Roho, na wakati Roho ule haja kufundisha, hausikii sauti, hakuelezei chochote, yaani haona Roho wa Mungu. Juu Roho anaongea kama hivi tunaongea pamoja. Yesu akasema Roho atawakumbusha. Yaani unaposahau kitu, yeye anakueleza, haukumbuki andiko fulani nasema hivi, mambo fulani nasema hivi. Yeye ni mtu ambaye anakumbusha. Hapo tunaona kumbukumbu la Torati ni Roho mwenyewe anakumbusha yale ambao ulipokea unasahau. Yeye yupo pale kwa ajili ya kukumbusha. Roho atakuongoza katika kweli yote. Ni kusema ya kuwa hawezi jua kweli, hawezi ukajua kweli juu ya Yesu haujakuwa na nini? Na Roho. Juu inaomba kuwa na Roho Mtakatifu, njoo Roho ule atakuongoza katika kweli yote. Anaanza kuonesha haya ni maandiko, haya ni kweli. Juu Paulo anasema maandiko inaua. Juu watu wengine wanakufia katika maandiko. Pahali ya kupulizia watu roho wa kweli, pumzi ya kweli, yani neno la Yesu, wao wanaanza pulizia watu katika mwili, pokeeni. Wanajua ya kuwa akili yao wanawaza Yesu naye alipulizia katika mwili. Wanakuwa wanaingiza watu mapepo, pepo wachafu, roho chafu.
Hali ya kupatia watu neno, yani Yesu roho wa kweli. Tuchunguze sana, opole sana, na Mungu awarehemu. Hii ni siri, na ndio sababu hawakumpenda Yesu, na watu hawakumpenda kumfuata, na wale ambao walikuwa wanamfuata walikuwa tu 12, ijapokuwa katika masinagogi watu walikuwa wanajaa wafuasi tele. Kwa sababu gani? Yesu alikuwa anasema kweli, na anapoingia katika masinagogi yao anawaambia kweli, na kweli ile ndiyo Mungu ametutuma na ndio tunasimamia. Kama vile vile Mungu amemtuma na yeye pia anatutuma. Kitu ambacho tunatutuma ni Mungu, na Mungu anatutuma ni neno. Ambayo tutaona anatumwa na Mungu ni ule ana maneno ya Roho. Juu watu wengi wanasema Mungu mja amenituma. Sasa tutajua hayo huyu mtu Mungu amemtuma wala hapana, ni kupitia neno. Je, ana maneno ya Roho wala anatuzungumzia maneno ambayo tunajua? Je, anatufunulia maana ya maandiko katika Roho? Juu tujue ametumwa na Mungu. 23, wowote mtakaowaondolea dhambi, wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa. Amen. Na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Haleluya. Ni kusema wakati unapopata pumzi, nitakapokuombea msamaha wa dhambi utasamehewa. Nikipenda kufunga dhambi zako na utafungiwa. Juu ya nini? Ile pumzi nilipata ni mamlaka, ni funguo. Ndio walielezea Petro ya kuwa wewe kwa kuwa unajua siri, unafunuliwa siri ya bufalme, unafunuliwa siri ya Mungu, ya kutambua huyu ni Masia, ni Kristo, hautaitwa tena Petro, utaitwa jiwe. Kwa jiwe hili tutajenga kanisa. Ndiyo Yesu akamwelezea unapewa funguo ya kufunga na kufungua. Ni kusema ya kuwa mtu ambaye amepokea siri, ufunuo wa maandiko, yani ya kujua maana ya maandiko, ndio mtu ana funguo. Juu akipenda usikie utasikia, juu yeye anajua siri. Akipenda usisikie na hautasikia. Na atakapokuombea msamaha utasamehewa, na atakapopenda kufunga na hautasamehewa. Jihadhari sana watumishi wa Mungu, juu watu wengi wako naona kidogo wanaanza kusema vibaya watumishi wa Mungu. Ndio sababu uliona Yesu alikuwa anamsema vibaya sana, nabii wa uongo. Tunajua mama yake na baba yake, yeye siku gani ametoka kwa Mungu. Hawakujua ya kuwa yeye ndio ana funguo. Yeye akiwaombea kwa Baba watasamehewa, na yeye akifunga dhambi zao hawatasamehewa. Jihadharini sana. Juu kuna watu ambao kwa kupenda sauti hii watu wasiifate na wasielewe, wanapenda kudharaulisha sauti hii, yani Yesu. Hii neno tunaowaelezea. Oh, watu wale wako hivi, hii maneno msiwafuate. Hii kanisa si ya watu wengi, ni kanisa la Yesu Kristo. Yeye alikuwa na watu 12. Je, kulikosekana watu Israeli wala Yerusalemu? Watu walikuwa tele, sinagogi zilikuwa zinajaa, hekalu lilikuwa linajaa. Ila hii ni njia nyembamba na sio watu wengi wenye kufuata njia hii. Yesu hakusema ya kuwa kanisani watu watajaa. Hii ni mafundisho ya ongo ambao watu wako wanasema sema kutakuwa revive, watu watajaa wengi, watu wataamini, ndio kanisa ya kweli. Hapa Yesu kifuata vizuri alisema hii ni njia nyembamba na wanaoiendea ni wachache. Ni kusema ukikuja kwetu hautakutana sema watu ni wengi. Sisi hatukuwaki wengi, sisi tunakuwaka tu umoja, tunakuwaka wadogo. Juu Yesu huyu sio watu wengi wanaye. Jihadharini juu watu wengi wanafuata wingi wa watu na nyimbo na michezo, wanajua pale ndio Mungu yupo, ijapokuwa Mungu hayupo. Tuangalie sasa katika neno, juu Mungu anasema yeye tumpapase papase, tumtafute tafute pahali pote anapopatikana. Tutamtafutia wapi? Katika makanisa wala wapi? Tutapapasa wapi? Si naomba kupapasa wakati niko nafungua neno, si niko napapasa? Ni muneno mule niko nasikia, hii ni sauti ya Roho wala hapana?
Juu neno la Mungu linasema ya kuwa, neno la Mungu linatuelezea kwamba Yesu yeye ni njia, kweli na uzima. Inaomba wakati tunapopapasa, tunapotafuta, tufike katika njia, na munjia ile juu njia ni nyingi. Njia ya kwenda kwa Mungu ni moja, yaani ni Yesu mwenyewe. Ndio alisema mimi ni njia. Katika Yesu ndio humo tutatembelea juu tufike wapi? Kwa Mungu. Hapo unaona ya kuwa jambo kuhusu kupulizia pumzi gani? Juu katika Mwanzo Mungu alipomuumba, alipomfanya mtu, katika Mwanzo sura yake ya 2, na tunaweza tukasoma katika mstari wake wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumuzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Haleluya. Alipomfanya, yani kuna tofauti ya kufanya na kuumba. Mungu alimfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Wakati alimtengeneza mtu ule, ule mtu hakukuwa mtu, ya kwa sababu mtu hakukuwa na uhai. Ndio, yani unaweza kuwa una uhai, una pumzi, ila sio pumzi ya kukufanya ya kuwa kuonekana kuwa wenye uhai mbele ya Mungu. Me watu dunia juu wewe umetoka katika ardhi, umetoka katika mavumbi ya ardhi, na dunia yenyewe inakuona huko mtu na una uhai. Inaomba ujue huu uhai unao ni uhai wa Mungu au uhai wa ambao tunao kwa ajili ya kuishi kwenye hii dunia. Japo sasa Mungu akampulizia mtu pumzi. Wakati alipompulizia pumzi, mtu ule akawa sasa nafsi yenye kuwa na uhai, akawa mtu mwenye kuwa na uzima. Ndio tunasema uzima wa milele. Yaani pumzi ile ambayo tuliona katika kitabu cha Yohana ni pumzi ile, ni uzima ule ambao ni uzima wa milele, na roho ile wanasema ni Roho Mtakatifu. Na yote ile ni mtu afuate nini yanapatikana katika neno. Katika neno ndiyo tunapata nini? Pumzi. Na pumzi tuweke au itufanye kuwa wenye uhai mbele ya Mwenyezi Mungu. Na tutakapokuwa hai tufike siku ile kupokea Roho Mtakatifu na kuita watoto wa Mungu. Inaomba kufuata njia, kufuata neno hili. Ukiwa na maswali unaweza ukatuandikia, unaweza ukatupigia simu, unaweza ukashirika pamoja nasi katika mkusanyiko ambao tunao. Mungu akubariki. Bye.